Tusikilize.
Nazungumza na mzee Kingunge Ngombale Mwiru. Yeye ni mzee wa siku nyingi sana katika siasa za Tanzania, anakijua vizuri sana Chama cha Mapinduzi. Mzee Kingunge, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi imetangaza rasmi leo majina matano ya wale watakaoingia katika mchujo na baadaye kupata wale watatu majina yatakayopelekwa katika mkutano mkuu, na wao wapate mtu mmoja wa kupeperusha bendera ya CCM kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kiti cha urais. Nini mawazo yako baada ya majina haya kutolewa?
Kwanza niseme kwamba sisi tuna uzoefu. Utaratibu huu wa kuwatafuta wagombea wa urais wa CCM tumeshawahi kufanya mwaka 1995 tulikuwa na mchakato kama huu, ndio ilikuwa mara ya kwanza. Mwaka 2005 mchakato kama huu, na sasa hivi ni mara ya tatu. Lakini tofauti na 1995 na 2005, mchakato wa safari hii umekuwa na mambo ambayo si ya kawaida kutokana na makauli za viongozi wa CCM, wale walio madarakani, wale makao makuu, yamejengwa mazingira ya shaka na wasiwasi. Kumekuwa na mtazamo kana kwamba uongozi umeshakuwa na msimamo juu ya ugombea unaotarajiwa wa mtu fulani. Kwa hiyo hilo ndio swala la kwanza kubwa. Na kwa hiyo yanayotokea sasa na yatakayotokea baadaye yatahusishwa na haya mazingira yaliyo ambayo tayari yamekuwa yakijengwa kwa kipindi kirefu sasa. Sasa baada ya kusema hilo, unasema kamati kuu kazi yake ni hiyo, kwamba wamepewa orodha ya wagombea ambao wamejitokeza na wamekwenda kwa wanachama kutaka udhamini, na kwa hiyo kazi yao ni kuwapitia na kuwatazama kwa sifa za chama chetu na kuwapima na kuwalinganisha na kisha kutoa mapendekezo. Kwa hiyo kama wameifanya kazi hiyo imekamilika. Kazi yao ni kutoa mapendekezo, kwa sababu hawana madaraka ya kuamua. Wanatoa mapendekezo ya hao watano.
Lakini mzee Kingunge, haya mapendekezo baada ya kutolewa, unadhani kwamba ndo kwa taratibu na katiba ya CCM ndio itakuwa moja litakuwa lazima limepita, au kunaweza huko mbele kwenye vikao kukatokea na pingamizi?
Ndio maana nasema wametimiza kazi yao ya kupendekeza, lakini wanapendekeza kwenye halmashauri kuu ya taifa, na kamati kuu inaitwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Yaani ni chombo Cha halmashauri kuu ya taifa, na wajumbe wake wanachaguliwa kwa kura na halmashauri kuu ya taifa. Kwa hiyo kamati kuu inawajibika kwa halmashauri kuu ya taifa, na kwa hiyo halmashauri kuu ya taifa ndiyo yenye kazi ya kufanya maamuzi fulani, tena kwa kura. Sasa wakipata mapendekezo moja, wanaweza kukubaliana nayo yote bila maneno, na lakini pili, wanaweza kusema kwamba hapana, aliyependekezwa fulani ama fulani na fulani, kwa maoni yetu sisi katika NEC hatoshi. Lakini wanaweza kusema hata wote waliopendekezwa hawatoshi, na kwa hiyo wanaweza kufanya mambo mawili. Moja, kuyaagiza kamati kuu tena ikae kwa maelekezo ya NEC, mtuletee nini mapendekezo kwa kuzingatia vigezo hivi na hivi na hivi. Yeah. Kwa hiyo kamati kuu imependekeza, sasa imefika kazi ya NEC sasa. Lakini labda ningesema mambo jambo la vigezo, kwa sababu ndio la msingi na ndilo linaweza kufanya watu wasikubaliane juu ya waliopendekezwa na walioachwa. Katika mchakato huu tunamtafuta mgombea wetu yani wa chama chetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini sisi sasa hivi tuna utaratibu wetu na mfumo wa vyama vingi. Tutakayempendekeza sisi lazima apambane na watakaopendekezwa na vyama vingine na kutuletea ushindi. Sasa kwa hiyo katika kupendekeza majina, vikao kuanzia kamati kuu na NEC wanatakiwa wazingatie hilo la kwanza, kwa sababu katiba ya CCM inasema lengo kuu la chama chetu ni kushiriki katika uchaguzi wa taifa au wa madiwani ili kushinda kwa lengo la kushika dola. Lengo hilo limo katika katiba yetu. Kwa hiyo kigezo cha kwanza kamati kuu na NEC wanatakiwa wazingatie hawa wanaopendekezwa, tunawapendekeza wanakidhi haja hiyo, wanaweza kutuletea ushindi hawa katika mazingira ya sasa ya vyama vingi. Na ili kupata ushindi lazima huyo mgombea awe anakubalika ndani ya chama na anakubalika nje ya chama. Na huu ni msimamo wa chama. Alituachia Mwalimu, alikuwa wazi wazi katika swala hilo. Na vile vile mwenyekiti wetu Rais Kikwete alitamka NEC iliyopita hapa hapa Dodoma kwamba tunayemgombea, tunampendekeza lazima akubalike ndani ya chama na nje ya chama, na wanachama wetu wanalingojea hilo. Watatuletea mtu ambaye anakubalika ndani na nje ya chama. Hilo la kwanza. Lakini la pili walitazama la kuzingatia katika kupendekeza kwa mila ya CCM, Tunayemchagua kuwa ndiye mgombea wa urais kwa niaba ya chama chetu, kwa tiketi yetu, maana yake huyo huyo tunatarajia atakuwa mwenyekiti wa chama chetu. Hilo nalo ni practice ambayo imekubalika katika chama chetu.